Mungu alionipa baraka ya kukaa hapa, hakuna bunduki imelia, hakuna mwananchi ameuawa, hakuna duka limeporwa, hakuna ujambazi, hakuna matukio ya uvunjifu wa amani. Manake wako watu wamekesha kwa niaba yenu, wako watu wamekaa juani, wamekaa kwenye mvua, wako watu wametembea mitaani kuhakikisha wilaya inakuwa salama. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, niko hapa kukuambia wilaya yako kwa miezi 6.5 imekuwa salama na salama zaidi. Wako waliojaribu kutubipu kule Iyanja, tulituma salama. Leo hatujui wako wapi, wako kuzimu au wako katikati hapa. Nataka niwaambie, usithubutu kuingia na silaha Ikungi. Ukiingia na silaha hautatoka salama. Iyanja walibipu, mimi nikapiga moja kwa moja. Kwao kule wameweka maturubai na mahema, leo wanamaliza 40. Nataka niwahakikishie wananchi, hii ni serikali iliyojipanga kukulinda wewe pamoja na mali zako. Na kwa dhamana niliyopewa mimi kama mwenyekiti wa usalama, niko hapa kuwahakikishia amani hii mnayoiona, furaha hii mnayoiona, kina mama hawa wanaocheza ngoma hapa, maisha haya yataendelea kwa miaka mingine ambayo Chama cha Mapinduzi kitapewa dhamana na Mungu na wanadamu kuongoza katika taifa letu la Tanzania. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti amesema, kataja miradi yote ambayo fedha tumepewa. Wananchi, kazi yangu ni kuhakikisha, mimi leo siko hapa kutaja gharama, niko hapa kuwaambia miradi yote aliyoitamka mwenyekiti wa halmashauri na mabilioni ya fedha aliyoleta Mama Samia, kazi yangu ni kusimamia ili miradi ile ilete tija.
Nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe taarifa. Wakati tunaomba kura kwenye eneo hili mwaka juzi, wananchi hawa walioko mbele yako walisema mambo yote tuyaache, lakini tushughulike na elimu tu kwanza. Na mimi nilichukua, sio tu kwa sababu nilikuwa nataka tupate kura Chama cha Mapinduzi, hapana. Lakini nasema leo Mungu ni mkubwa sana. Hii madarasa haya ya serikali pamoja na madarasa mengine tuliyosaidiwa na ndugu zetu wa kampuni ya Shanta yamekuja kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, kutoka hapa tulipo kwenda shule ambapo walikuwa wanasoma watoto ni zaidi ya kilomita 15, shule ya Mang'ono. Lakini kutoka hapa tulipo kwenda shule mama ya Sambaru ni zaidi ya kilomita 12. Sasa watoto wapo walikuwa wanaamka saa 9 usiku. Hata anayesafiri kwenda Dar es Salaam hawezi kuamka muda huo. Wanatembea kwa mguu, wale wanaopata bahati ya kubebwa na mabasi wanabebwa na mabasi. Wamekuwa kwenye wakati mgumu sana. Leo hii ukiuliza watu wenye miaka 14, 15 ambao hawajasoma hapa watapatikana wengi sana kwa sababu ya hiyo shida. Mimi kwa kweli niwashukuru sana kwa dhati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sana. Leo hii na ujasiri wa kuyazungumza haya kwa sababu yamefanyika.
Kwamba tusikubali kuruhusu huyu mwekezaji akaja hapa atakuja kututia hasara. Kwa hiyo angalieni leo matunda mliopata. Tunayo shule hapa, tuna madarasa mawili, lakini tumepita kuangalia mradi wa barabara, lakini tumepita kuangalia mradi wa maji, na tumeangalia madarasa mengine yote yametekelezwa kwa kupitia ndugu zetu wa Shanta, kupitia kile kifungu kinachosema kwamba mwekezaji anapokuwepo pale, wananchi wa mahala pale na wao waweze kunufaika. Hongereni sana Wanashanta.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.